Bwana, hapa ni upande mwingine mwa uwanja. Tulikuwa tumeiona barabara inayotokea uwanja wa Uhuru ama msikiti wa hapa Taifa mpaka kuja Lupaso Benjamin Mkapa, lakini hii ni barabara nyingine, barabara ambayo inatokea Keko na kukatiza kulia, unapita Duse na kuja kuingia uwanja wa Lupaso. Kwa hivyo kuna maeneo mawili makuu ambayo unaweza ukayatambua: uwanja wa Uhuru kuingia Lupaso ama chuo kikuu kishiriki cha Dar es Salaam Duse kuingia Lupaso. Upande huu pia unavyoshuhudia mashabiki wapo kwa wingi kweli kweli, wakiwa wanaelekea kushuhudia dabi ya Kariakoo kama ambavyo nimekujuza, na utakuwa unaona shughuli mbalimbali zinakuwa zinaendelea hapa, watu wakiwa wanaendelea kujipamba na hii yote kila mmoja ni kuonyesha unazi kwa ajili ya timu yake. Na mwamba hapa naona maandishi nini hiyo Simba eh?
This is Simba my brother.
Mnyama.
Mnyama mwingi.
Bwana,
Sitasemaje? Hatupigwi mara mbili.
Hampigwi?
Mara mbili. Yaani kama tupiga mwanzo tano, na leo tena, leo lazima kieleweke.
Na mwaka mlipigwa nje ndani, lakini unakumbuka ile ya Miskiza Joseph Tambwe?
Achana kaka, hiyo ni mwaka hiyo ni mwaka ile. Huu ni mwaka mpya huu.
Huu ni mwaka mpya.
Ambayo kujirudia tena nje ndani ni ngumu.
Ni ngumu.
Nasemaje? Kama unajua hata ile watu nani tu ilikuwa ndivyo sivyo.
Bwana usije dakika 20 tu ukafuta maandishi haya.
Hapana, mimi siwezi kufuta kwa sababu mimi ni Simba.
Au kawi kukimbilia chooni ukafuta.
Hii ni ya kwangu mimi. Yaani hata ikiniua yani ni ya kwangu mimi tu. Ila anasemaje? Atakufa mtu hapa.
Anakufa?
Anakufa mtu hizi.
Ngapi?
Hizi.
Ashe.
Hizi.
Yaani mna mechi 4 mmefunga mabao mawili. Lakini mechi hii moja tu mfunge mabao matatu.
Nasemaje? Simba na Yanga tofauti na timu ndogo ndogo hizi hapa hizi. Sawa eh? Kama tumempiga Mwarabu nyingi, kwani tusimpige Yanga? Yanga nani bwana?
Au sio?
Yanga nani?
Haina noma bwana, jamaa anasema tukutane hapa.
Tukutane hapa.
Mtu anaenda kufa mabao matatu. Lakini kama unavyoshuhudia, nilikuwa nakujuza namna ambavyo watu wanaendelea kutembea kuelekea katika dimba la Lupaso, kila mmoja akiwa anahamasika na kile ambacho anataka kwenda kushuhudia katika dabi. Lakini kama unavyoona shughuli za ukataji tiketi zinakuwa zinaendelea kwa ajili ya kuhakikisha kila mmoja anakuwa anaingia uwanjani kwenda kushuhudia mchezo kwa uzuri kabisa. Lakini watu pia wanaendelea kununua jezi za timu wanazopenda kama unaona hapa.